Suleiman ana taarifa zaidi.
در قدم چهارم جناب شیخ صالح عمر کعبی، Mufti Zanzibar، مفتی بزرگی هستن. خداوند اینا را در حفظ و امان خود داشته باشه. خداوند در علم و عملشان برکت نصیب بکنه. خدا
Kufuatia misaada hiyo iliyotolewa na mkurugenzi wa dawa na tablighi wa Baraza Kuu la Tanzania BAKWATA, ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya kimataifa ya misaada ya Abdul Aid hapa nchini, Sheikh Arif Surya, wananchi wa mkoa huo wa Herat wamemshukuru msaada huo wakiongozwa na kiongozi wa mkoa huo Sheikh Sadiki Nawab, na kufanya dua maalum kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana.
ما آمدن دوستا را که تشریف آوردن قبول بفرما. چقدر مردمایی که صدقه و خیرات کردن قبول بفرما. در خصوصا Dr Samia Suluhu Hassan رئیس جمهور تانزانیا که به کشور Afghanistan کمک کردن، خدمتایشان قبول بکن. خداوند جل جلاله Dr Samia Suluhu Hassan رئیس جمهور تانزانیا را حفاظت بکنه و در عمرشان برکت نصیب بکنه و در علمشان برکت نصیب بکنه. خداوند دوم جناب Dr Hussein علی معینی رئیس جمهور زنزبار، خداوند اینا را حفاظت بکنه. جناب Dr حسن علی معینی رئیس جمهور زنزبار، خداوند حکمت و برکت و عافیت نصیب بکنه. الله جل جلاله حفاظتشان بکنه. در قدم سوم جناب دکتر شیخ ابوبکر زبیر علی Mufti تانزانیا را خداوند حفاظت بکنه، اونا را خداوند علم و عمل نصیب بکنه.
Yangu nimesimama hapa kwa ajili ya kuwashukuru Waafghanistani ambao wamefanya kazi kubwa ya kutuombea dua sisi nchi yetu pamoja na viongozi wetu wa nchi na viongozi wetu wa dini. Alhamdulillah, kama mlivyosikia hapa dua imeombwa. Hii dua imeombwa baada ya ile huduma ambayo sisi wa Tanzania tumefika nayo hapa. Tumeweza kusaidia sehemu ya tetemeko la ardhi. Tumeweza kupeleka pesa taslim pale kwa waliokuwa wameathirika, tumeweza kupeleka chakula, tumeweza kupeleka nguo za baridi kwa sababu nyumba zao zimebomoka, sasa wanalala kwenye mahema. Tumewapa sisi majaket na mablanketi. Vile vile tumeweza kugawa mawheelchair katika sehemu ambayo watu wamepata ulemavu mbalimbali waweze kupata msaada, na leo tunakula nao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Mahakama ya Tanzania imepiga hatua kubwa katika utawala, uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali.